Bwana, tunatoka kwenye mkutano mkuu wa Yanga. Umeshamalizika mkutano. Kwa hiyo mafansi wetu wa Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp ambao mkuhudhuria kwenye mkutano na wale ambao ni mashabiki lakini sio wanachama, tuwaambie tu kwa kifupi, mkutano umemalizika salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mkutano, ndani ya mkutano GSM alikuwepo ndani, Manji Yusuf Mahabubu Manji alikuwepo.
Chuma.
Amerudi mwenyewe akasema, nadhani wenyewe video yao mmeiona. Jakaya Mrisho Kikwete mheshimiwa alikuwepo na viongozi wote wa zamani.
Ndio. Hadi Mwakalebela.
Sasa mpaka Mwakalebela, Frederick Mwakalebela kiboko ya Simba naona alikuwepo. Tuseme tu kwa kifupi, Boss Arafati, mkurugenzi wa shirika la bima la Zanzibar aliyeteuliwa juzi hapa na Dr.
Na nani Arafat nani?
Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, alikuwepo pia. Tuseme kwa kifupi ni kwamba mkutano umeisha vizuri. Hapa ndo tunarejea majumbani kama unavyoona. Niko na pacha wangu hapa Frank Yanga. Mke wake, mke wangu, mke wangu, mke wake. Tuko na Mwamba hapo, mwenyekiti wa Yanga mkoa wa Mwanza kama mnavyomuona hapo. Tuseme tu kwa kifupi tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 3. Tumekubaliana kwa pamoja mchezo tunacheza. Kwa kuwa tunacheza mchezo huo tumeshajipanga kuhakikisha tunapata ushindi. Yote kwa yote, mchezo mkubwa tarehe 25 tunakuja Kigoma. Tunakuja hapo Kigoma. Kigoma nataka niwakumbushe kitu, ndo anakotokea makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatokea hapo Kigoma. Naona bwana Dr. Philip Mpango, Yanga mwenzetu ule. Yanga mwenzetu, tunaenda nyumbani kwake kucheza na tumeshakubaliana kwa pamoja tunahakikisha mchezo unakuwa wa amani. Wakazi mliopo ndani karibu na mikoa na mkoa wa Kigoma, na maanisha Tabora tumetoka juzi, Kagera, Katavi na viunga vyake, tunawakaribisha mje hapo Mwanza, Mara, tunawakaribisha mje hapo kwa ajili ya mchezo wa tarehe hiyo 25 tunapokuja kumfunga Simba. Simba tulimfunga mara mwisho kanda ya Ziwa, mechi tulicheza Simba dhidi ya Yanga pale uwanja wa CCM Kirumba, kipindi hicho Haji Manara hajaanza kushangilia mpira. Tumemfunga Simba goli 2-0, ikiwa Simba ile yenyewe ambapo wapo akina Juma Kaseja, wapo akina Juma Ajabu JJ, Nasoro Cholo, wapo akina Mwinyi Kazimoto, wapo akina Hilary Echesa, wapo yani ile Musa Hassan Mgosi ndo striker, wako ile Simba ile, na tuliikunguta goli 2 ambazo zilifungwa na Mrisho Alfani Ngasa.
Kwani ngoja, kwani
No, goli alifunga Shamtiali pasi kutoka kwa Mrisho Alfani Ngasa, na goli la pili Gelson John Tegete anampiga kanzu Juma Kaseja CCM Kirumba Mwanza. Kipindi hicho hata nyinyi baadhi ya mashabiki wa Instagram, baadhi kwa wale wa Simba mlikuwa mjaanza kushangilia mpira.
kwa hiyo hata toleo la mwisho ule Mwarabu ule nani?
Yule Mwarabu
Ule Mwarabu koko toleo la mwisho.
Koko toleo la mwisho, yule anayefanana na mdudu, yule alikuwa bado hajazaliwa.
Okay.
Ya, alikuwa amezaliwa lakini alikuwa hajaanza kushangilia mpira. Naona bwana, kipindi hicho anasoma madrasa.
Okay.
Alikuwa bado mwanafunzi wa madrasa, ndio sisi tulikuwa kipindi hicho tunapata ushindi. Kwa hiyo tukiachana kanda ya Ziwa tulimfunga Simba Zanzibar, wengi mnajua. Kwa hiyo tunakuja huko kanda ya Ziwa tena Kigoma huko tunakuja tena kuchukua kombe letu la kombe la shirikisho Azam Federation Cup. Tunasema tunaomba endeleeni kutufollow, kufollow page zetu. Endeleeni kucomment, tuko pamoja sisi ilipo Yanga na sisi tupo daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma mwiko.